Mkubwa na pesa zake. Na pia akasema huyu Sifuna huyu ni mtu hana pesa. Sijui wewe kama kiongozi kijana, na tumeona mazungumzo ya Wetangula akisema kwamba Sifuna na kina nyinyi ni vijana wadogo, hata akiwalinganisha na ndume mdogo kwenye boma ambaye hawezi fanya kazi kama ndume mzee yuko. Sijui hawa viongozi watatu Atwoli, Musalia na Wetangula, kwa maoni yako kama kiongozi kijana, je, wewe unafurahia matamshi yao na unafikiria wao ni viongozi wa jamii hii ama wakati wao umeisha?
Kwanza kabisa ningependa kusema Atwoli ni kiongozi wetu na ni baba ambaye tunamheshimu sana kama jamii ya Waluhya. Na personally mimi alinisaidia sana wakati nilikuwa nasimama kiti cha useneta. Na pia hiyo example amepeana kama ndume kubwa na sijui ndume ndogo. Ukienda upande wa mama, mama mzee hawezi zaa kama kuna mama mdogo. So kidogo tu hayo tuweke kando, lakini kusema tu kwamba MCA wa Atwoli ni wa chama cha DCP. Aitwa Aduda Okwiri. So hiyo kitu imejibiwa kwamba MCA wake, yani yeye kwa polling station yake akitoka nje, hata Atwoli kama angekuwa mwanafunzi sahihi angetaka basari angeenda kwa MCA wa DCP. So mimi kidogo tu ni kusema kwamba mzee Atwoli aruhusu kwamba ametuongoza kwa muda mrefu na aruhusu sasa aende apumzike. Na najua siasa sometimes itafanya vile Shikuku alifanya. Shikuku alikuwa akakuwa kiongozi akafika pale juu na akarudi chini, hakutoka kwa siasa honorably. Ningependa kwamba mzee Atwoli sasa retire, atoke na atoke kwa Nairobi. Naona vizuri kwa arudi hapa Khwisero achunge ng'ombe aretire, kwa sababu hiyo mambo ya kukaa Nairobi linampatia kiburi kidogo, anaona bado yeye ni mchanga. Mimi naona hivi, katika hao viongozi watatu wamesema kwamba sisi hatuna pesa. Sio lazima uwe na pesa ndio uwe kiongozi. Kuna yale maadili ambayo yanafaa kwamba ukuwe na maadili mazuri na unaweza kuwa na maono mazuri kuliko hata yule ambaye ana pesa. In 2022 Atwoli alikuwa na pesa mingi sana, lakini bado hakuwa na ile vision ya kuona kwamba William Ruto alikuwa anataka kushinda kura. Alikuwa amesha mislead community. Kama sio mimi kuredirect na kuleta Musalia, hata Musalia alikuwa ameona hiyo, hata Wetangula alikuwa ameona hiyo. Ilibidi mimi kijana mdogo ndio niite hao wazee wote niwaite in order. Sasa hivi ile serikali mimi niliunda, kama Atwoli anapinga ndio anakalia huko. Unajua, anakula anajua hata wala hajui iliundwa aje. Anatupigia kelele kwa chakula yetu ambayo sisi tuliunda. Mimi vile vile nasema Edwin Sifuna asiambiwe kwamba ati hana pesa. La. Kibaki na kijana Wamalwa hawakuwa na pesa. Nakumbuka tukifanya hapa harambee hapa golf, tukifanyia kijana Wamalwa harambee. Na haikuwa harambee ya kampeni, ilikuwa harambee ya kuweka mafuta kwa gari yake. But kijana Wamalwa became the deputy president. Kibaki became the president. Kibaki alikuja hapa Kakamega kwa punda. Hawakuwa na pesa. Tulikuwa tunatumia zile hema zile ambazo zilikuwa nyuma kabisa. Hatukuwa na pesa kuliko Moi wakati alikuwa na campaign. So mambo ya pesa sio muhimu sana. Tuangalie qualities za kijana wetu Sifuna. Na Sifuna huyu mimi na propose hii mambo ambayo na ningeona kwamba baada ya sisi kupatia Sifuna baraka tarehe 25 na tarehe 26, tunaambiwa tuko na rallies kule Trans Nzoia na vile vile pia tuko na rallies pale Bungoma. Ningependa kama tuko very serious kama sisi Waluhya kwamba tuite tuweke hema kubwa hapa Bukhungu. Wale watu wa chini chini, wale ambao wanataka Sifuna akue, wanasema sisi ndio Sifuna. Kama wewe umesema sisi ndio Sifuna, utoe ng'ombe moja, wewe utoe mbuzi moja, wewe utoe nini, tuchinje mbuzi. Watu wakuje na ugali, wakuje na nini, alafu tuweke hema kubwa ya 3000 People, viti ni ya 3,000. Na tufunge buhungu. Tuseme kama tunataka Sifuna kuwa president, anahitaji rasilimali. Tuseme tunaunda dinner, a 1 million plate dinner. Tunataka tujue kama Waluhya wenyewe wanasupport Sifuna. Tuwe na Waluhya 3,000. Mnasema mko Waluhya karibu milioni sijui ngapi. Sasa tutafute tu 3,000 Waluhya wakuja wakalie hizo viti, lakini ukiingia unapeana milioni 1. Ukiingia unapeana milioni 1. Tutachangia Sifuna 3 billion, ambaye sasa ataanza kufanya nini? Kampeni. Na ni kweli maneno, bila pesa huwezi fanya kampeni. Bila pesa hautasonga, hautaunda t-shirts, hautafanya nini, na government itaku overrun. So ni lazima tukitaka kusaidia Sifuna, mimi am proposing for a 3000 dinner ya jamii ya Waluhya. Halafu sasa tuende kwa wale jamii zingine ambazo wana support Sifuna pia wafanye dinner kama, lakini ya namba kidogo. Si ndio? Halafu vile vile sasa hawa ma-Gen Z ambao wanachocha Sifuna, wanasema Sifuna for president, tuwafungulie paybill. Z, kila Gen Z, mmesema Gen mia mia.
Hata pound.
Ama shilingi 10 hata.
Hapana. Kama wananunua chrome, chrome ni pesa ngapi? Tena ikifika kwa Sifuna wanasema mbao. Ati pound. Na pound ni sheng ya kitambo sana. Huyu mtu anatoka wapi? Hata umesema mbao. Lakini pound bwana, pound nilisikia kitambo sana. Huyu mtu anatoka pale, inaitwa Ngoni. Pale karibu Mwindinga. So kidogo ningependa Gen Zs. So that huyu Sifuna ambaye watu wanamdharau na masuala ya pesa, tuweze mchangia, tuone kama atapata nguvu, si ndio? Dan, nilikuwa nataka kujua tu wewe, kati ya Oparanya, Musalia na Wetangula, kumekuwa na hizi siasa Wabukusu, kila uchao Maragoli wanapigana Wabukusu. Wa Kakamega, wa Kakamega. Hebu tu sasa tuko na ndume watatu, mmoja anatoka Bukusu, Wetangula. Maragoli. Wewe ungekuwa William Ruto, unge prioritize kura Hebu tuambie mawazo yako.
Haya, mimi hapo hapa Western bado ako na ati juu wewe ni kuna mwenye ana deliver kura, atamchagua tu for formality wake, anataka mtu mwenye ana deliver. Nataka hao watu watatu.
Yeah.
Watu wengi venye huyu jamaa amesema wako upande wa Sifuna.
Hizi kuna kitu inaitwa misinformation na propaganda Na saa zingine wewe ni propaganda, kumbe ni ukweli. So
Hiyo iko sana, iko sana.
kidogo tu, kidogo tu.
Sasa wewe
Nitakupatia ya kwanza ujibu. Nitapatia huyu wakili wa Janet Baraza ajibu. Kumekuwa na hizo, I don't want to know if there are rumors, sijui kwamba hata leo nimeona saa hii nimeona kwamba ati wiki ijayo Malala anaenda kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Hebu niambie.
Unajua ile kitu ambayo iko hata mimi najiuliza, kuna hesabu nyingine umeanza kuongea. Mheshimiwa Cleophas ambayo kulingana na setup yake hayuko interested sana na kiti ambayo mlima inaweza pata ni deputy. Hata nini na wewe tu hapo nyuma tumeona kwamba Wakikuyu viti za maana ni president na sema tupatie Mluya either Oparanya ama Sifuna.
Ambaye anataka kukuwa president. Ikijia anataka kukuwa deputy president, si Sifuna apewe president? Kwani iko shida gani?
Maybe that way.
So ina depend.
Umebadilika.
Na hapana, hapana, nilisema kwamba yule mtu ambaye atakuja kututoa kwa hii kiti ya deputy president atupatie president. That was, I was very clear.
Yeah, maybe that way.
Sasa hebu turudi kwa mambo ya
Ni vizuri umetaja hiyo swali kwa sababu rumor of Cleophas and Will and UDA getting back together.
Naam.
Na huwa inakuwa populated sana. In fact, ina cause to sisi watu wa online, there is a lot of discussions. Hata ukiangalia kwa conversations zinaendelea katika the live chat, wamesema hiyo. So tunataka leo utupatie your one answer yenye itasolve the next recurrent ones. Kwa sababu kama tumeenda mara tano, niko sure ya sita itakuja, ya saba itakuja, ya nane itakuja. Leo nataka tukuweke on spot, utuambie mapenzi imerudi ama haijarudi, utuweke sawa.
Wewe, mimi kwa siku mingi sana nimekuwa nikiitwa Mole. Unajua hii jina Mole imekuwa kama jina yangu sasa. Kila wakati nasema wewe ni Mole, wewe ni Mole. Unajua mole ni kitu kidogo inaingia chini. Na wameniita hiyo mole karibu miaka 10. Sasa hii nafaa nikuwe ndume. Sijui mbona bado wananiita ni mole. Lakini umeuliza swali mzuri sana kwamba mimi kumekuwa na rumors kwamba naweza shift alliances. Ukweli wa maneno, mimi ni politician. I am a politician. Na mimi sio politician wa kwanza kuzaliwa. Kumekuwa na politicians, Raila Odinga amekuwa pale, mnamuona ako hivi. So sitaki kupromise kwamba siwezi fanya kazi na watu wengine siku nyingine. Lakini kwa saa hii mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Na kuna na interest, siasa iko na interest, eh? Na pia iko na maadili. Lakini Kenya imetuonyesha kwamba siasa haina maadili. Na kupatia jibu ambayo hautaki kusikia. Sababu ulikuwa unataka nikwambie hapana sitaenda. La, ninakwambia tu kwamba kama interest zetu, haswa mimi interest zangu hazitakuwa catered for, ambapo my interests are not catered for, nitakuwa mwanasiasa bure kabisa. So.
So hii maneno ambayo mnasikia kwamba kwa mtandao, mimi ningependa ku ni porojo. Hakuna kiti ya cabinet secretary. Na ukipewa kiti ya cabinet secretary saa hii inafaa uresign. So mimi nitakuwa aje CS wa miezi 3 ama 4?
Musalia alikuwa vice president one month.
So kidogo tu mimi nasema kwamba political alliances. Na by the way mtaona January hiyo inakuwa transfer window. Mtaenda huku kwa United Opposition hajapewa nafasi. Unapata kwamba wamepatia labda Kalonzo president, Rigathi deputy, Sifuna prime cabinet secretary. Sasa Kalonzo anapewa nani, Matiang'i atapewa labda Ministry of Trade Industrialization. Asemi minister kule kwenye UDA kule watatoroka wakuja wapi? Huku. So mimi sasa kusema kwamba mimi ni beacon na mimi sasa siwezi toka, mimi niko tu hapa tuwe na expectation kwamba there are shifting alliances. Vile nimekuambia, Oparanya akipewa kiti cha deputy president, alafu mwende mwambie Musalia, wewe Musalia hauendi kuwa hata prime cabinet secretary. Watatoroka. So pia sisi tunasema mahali ambapo tuko tuambiwe heshima yetu iko wapi. Tuone kama tuko na joto ya kutosha. Kama hakuna joto ya kutosha, tunaweza amua tufanye kazi na watu